Kifungu chetu cha leo kinatoka katika kitabu cha Luka mlango 13 mstari ni 18 hadi 21. Luka 13 18 hadi 21. Nitasoma. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami naufananisha na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Hilo ndio neno la Mungu.
Sifa kwake Mungu. Habari ya asubuhi. Asante. Nashukuru Mungu sababu ya nafasi hii ya asubuhi ya sisi kuangalia neno la Mungu pamoja, na naomba niombe hata tunapoendelea. Wacha tuombe. Bwana, tunakushukuru wakati huu wa asubuhi sababu umetupea nafasi ya kusikia neno lako. Tunaomba unene na nafsi zetu na tukaweze kusikia sauti yako na tena kutii sababu ya ukuu wako. Tunashukuru, tunasema ni asanti, katika jina la Yesu tunaomba. Amina. Nataka kwanza kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Henry Munyoroku na asubuhi ya leo nimeokoka. Na nashukuru Bwana sababu ya kuniokoa na kunipa tumaini. Na niseme pia nimeoa, niko na mke ambaye anaitwa Caroline, na pamoja tuko na kijana ambaye anaitwa Eden ambao hawako hapa, na kuna mwingine bado tunatarajia na kuja hivi karibuni. Na sisi ni washirika hapa katika GracePoint Church Kikuyu, na tumekuwa tukiendelea kushukuru Bwana kwa kukua pahali ambao tunakuzwa kiroho pamoja na washirika wengine, na tunashukuru. Na kwa hivyo nataka tuingie kwa neno ambalo tumesomewa. Najua ni kifungu kifupi sana, ni aya tu 4, na nataka tuingie pale ndio tuweze kuona Mungu anasema nini. Lakini kabla ya niingie katika neno, ningependa kusimulia kidogo, na hii ni tabia yangu, napenda sana kusimulia kidogo, sababu wakati nilikuwa najiandaa kwa huu ujumbe, nilikuwa nafikiria kuhusu missionary mmoja alikuwa anaitwa Hudson Taylor. Na wengine wetu najua pengine tumesikia kuhusu Hudson Taylor. Yeye alikuwa missionary pale China. Na yeye alikuwa mmoja wa wale waliotangulia. Yeye hakuwa wa kwanza, lakini alikuwa mmoja wa wale walitangulia kupeleka injili kule China. Na kwa wakati ule hakukuwa na wamishonari wengi huko China, lakini yeye akaingia pale na kuweza kuhubiri neno la Bwana. Akapata huo mwito wa kuenda kuhubiri injili na akaenda pale China. Na yeye alifanya huduma huko kwa miaka mingi sana, kati ya 40 na 50. Alifanya kazi ya umishonari pale na kwingineko, lakini alifanya sana sana pale China. Na baada ya Hudson Taylor kuna wengine ambao walikuja wakapata ule mwito wa kupeleka injili China na wakaenda pale na wakaweza kuhubiri na watu wakaweza kuokoka na kumfuata Yesu. Wakati Hudson Taylor alikuwa anaanza huduma yake kule China, si watu wengi sana ambao walikuwa wamepokea injili na kuokoka. Lakini kupitia yeye na wengine wengi ambao Mungu aliwaita kupeleka injili pale, waliweza kuenda na wakafanya wengi kusikia injili na kuokoka na kumwamini Yesu. Kwa hivyo ile nchi ikianza ilikuwa na Wakristo wachache sana, lakini kwa sasa Kuna Wakristo wengi sana ambao wako kule China, hata kama kuna mashida mingi kidogo, lakini kuna Wakristo wengi ambao wako pale. Na wakati nilikuwa nafikiria hiki kifungu tukisoma kuhusu ufalme wa Mungu, nikajaribu kuwaza na kufikiria maisha ya Hudson Taylor na wengine sana sana ambao wanapeleka Injili mataifa tofauti tofauti, na venye kazi ya Mungu inaanza ikiwa kidogo na watu wachache na inaenea na watu wengi sana wanakuja kumwamini Yesu. Na kwa hivyo tukiingia kwa kifungu ambacho tumesomewa asubuhi ya leo, tumekuwa tukiona katika kitabu cha Luka, tumekuwa tukiona Yesu wakati alikuwa anaongea na vikundi tofauti tofauti vya watu kuhusu ufalme wa Mungu. Na ukiangalia katika mlango wa 10, tayari alikuwa amewaonyesha kuwa ufalme wa Mungu uko na nguvu na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Na yeye hakusema tu, pia aliwaonyesha kwa matendo, hata kupitia uponyaji ambao tunaona katika mlango wa 13. Na mbeleni katika mlango wa 10 tuliona akituma wanafunzi wake kuhamasisha watu kuwa ufalme wa Mungu umewakaribia. Na wale ambao walikuwa wanamsikia ama wanasikia maneno haya, wanaweza kuwa walikuwa wanashangaa, ufalme wa Mungu ulikuwa umekaribiaje na bado walikuwa chini ya ufalme wa Warumi. Na Warumi pale ukisoma historia kidogo, hawakuwa watu wazuri sana, na walikuwa wanawakandamiza kidogo, ama si kidogo zaidi. Tena wengi wao walikuwa wamegojea mfalme ambaye angekuja na ukuu na vishindo, kama wakati tunaona sana sana wafalme wa kiulimwengu. So walikuwa wamegojea mfalme kama huyo. Lakini Yesu ambaye alikuwa anakaa tu mtu wa kawaida, a common Wanjiku, eh? So walikuwa wanashangaa, tumegojea mfalme ambaye atakuja kutukomboa, lakini mfalme ambaye anakaa namna hii atatusaidia namna gani? Na pengine hiyo ilikuwa katika mawazo yao. Wale wamekuwa wakigojea mfalme ama mkombozi ambaye angewatoa kutoka mamlaka ya Warumi na shida zingine ambao walikuwa nazo. Na kwa hivyo tukiingia hiki kifungu cha Luka, tunaona Yesu akitumia mafumbo mawili ama two parables kuwaonyesha vile ufalme wa Mungu unavyokuwa ama unavyoendelea. Na tunapata mafumbo mawili. La kwanza akatumia mfano wa mbegu ya haradali ama the mustard seed, ambayo ni mbegu dogo sana, lakini inapopandwa pale shambani inakuwa na kuwa mti mkubwa, hata inakuwa manufaa kwa wale ndege wa angani ambao wanatengeneza viota vyao hapo. Tusome tena aya ya 18 na 19. Yesu akauliza, ufalme wa Mungu unafanana na nini? Nitaulinganisha na nini? Ni kama mbegu ya haradali aliyotoa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota hata ikawa mti. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Yesu akatumia hili fumbo, ama akitumia hili fumbo, alisaidia waliokuwa wanamsikia kupata ile picha ya mbegu ambayo huwa inakuwa polepole, inaendelea polepole, inapandwa, inakuwa polepole hadi inakuwa mti mkubwa ambao ndege wanakuja wanajenga viota vyao pale. Na hii picha ni kuonyesha jinsi ufalme wa Mungu unavyokuwa. Inaanza kidogo na kukua polepole hadi kufikia makabila ama mataifa mbalimbali. Na kwa huu wakati labda ni wachache ambao walikuwa wanamwamini Yesu, na sana sana hata Wayahudi. Lakini Yesu alikuwa anajua kuwa kuna wakati wanaomwamini watakuwa wengi, na si Wayahudi tu, hata mataifa mengine ya dunia watakuja kumwamini Yesu Kristo na kuwa wafuasi wake. Na Yesu pale akaendelea kwa kuleta fumbo la pili ambalo anasisitiza ule ujumbe. It's the same same thing, it's the same same message. Na kwa wale ambao wangepata picha ile picha ya jikoni vizuri, akatumia mfano wa chachu ama baking powder. Na wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa nasema hii ilikuwa mzuri sana, sababu kama angekuwa naongea pahali mimi na mke wangu wako, sote tungepata the message. Mimi napenda ukulima kidogo, na kwa hivyo akitumia ule mfano wa mbegu ambayo inapandwa, mimi ningeshika hiyo zaidi. Na mke wangu anapenda mapishi, na huwa anafanya baking kidogo, na huwa ananifunza kidogo, na ninaona venye tunachanganya unga mingi na baking powder kidogo, ndio tunaweza kupata kitu mzuri ya kukula. So kwa wale alikuwa naongea ambao wangepata hii picha ya jikoni kidogo, akatumia mfano wa ile chachu ambayo inawekwa kiasi tu kidogo na kufanya kazi kwa kiasi kingi sana cha unga. Tusome tena pale 20 na 21. Tena akauliza, nitaulinganisha ufalme wa Mungu na nini? Ni kama chachu aliyoitwaa mama mmoja na kuichanganya pamoja na unga debe moja, kisha unga wote ukaumuka wote. Hapa tunapata ile picha ya chachu ambayo inatumika kwa kiasi kidogo tu, lakini inafanya kiasi kubwa cha unga kuumuka chote. Na kupitia hii picha tunakumbushwa kuwa ufalme wa Mungu ambao unaenezwa kupitia watu kusikia Injili na kumwamini Yesu, unaweza anza na watu wachache tu ambao wataeneza ule ujumbe na watu wengi wataweza kufikiwa na ile habari ya Yesu Kristo. Na kwa mfano ukiangalia vile Yesu alianza na wanafunzi 12. Wakati Yesu alikuja, alianza na wanafunzi 12, ama hata tuseme ni 11 because mmoja alikuwa mkora kidogo. Na tunaelewa hiyo katika maandiko. So tuseme ni 11. So alianza na wanafunzi tu wachache. Na ukiendelea kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona wakiendelea na kukua wengi hata 120. Alafu ukiendelea kusoma kidogo, unaona wanaongezeka na kukua maelfu na maelfu ya watu. Na hadi mimi na wewe tumefikiwa na Injili kupitia watu ambao walisikia, wakamwamini Yesu, wakaeneza hiyo Injili ikafikia watu wengine, na hivyo hivyo ikaenea hadi duniani kote. Hata kama bado hata saa hii kuna watu ambao hawajasikia, lakini tuseme kuna mataifa mengi sana ambayo yameweza kusikia Injili ya Yesu Kristo na watu wakaamini Yesu na kumfuata. Na kwa hivyo tunaona vile kupitia hawa watu wachache ambao wanasikia Injili na kumwamini, wanaeneza ile Injili kwa wale wengine, na inaenda ikienea hadi watu wengi wanaweza kusikia na kumwamini Yesu Kristo. Na kwa hivyo katika yale mafumbo mawili iko na ujumbe tu mmoja. Na nataka tukimalizia tujiulize ni mafunzo gani ambayo tunaweza pata kutokana na haya mafumbo mawili. Funzo la kwanza, kwa tu mafunzo mawili. Funzo la kwanza, wakati mimi na wewe tunaishi katika dunia ambayo iko na maovu mengi na hata pia iko na watu tofauti ambao hawamtambui Yesu, sisi tusife moyo, sababu ufalme wa Mungu huenea polepole, lakini kwa uhakika. Yesu ndiye yule mfalme ambaye amekuja kutuokoa kutoka kwa dhambi, kutoka kwa kifo ama mauti na kutoka kwa shetani. Na ufalme wa Mungu sio kama serikali ambayo huanza na zingine zinaanguka na zinasahaulika. Ufalme wa Mungu ni tofauti. Unaanza polepole na unaenea na unasimama hadi siku ya mwisho. Kwa hivyo mimi na wewe tukiangalia katika dunia na yale mambo ambayo mengi inaendelea na uovu ambao unaendelea, ni rahisi sana mimi na wewe kukufa moyo na kushangaa huu ufalme wa Mungu utaenea namna gani. Lakini tunakumbushwa kuwa ufalme wa Mungu Huenea polepole, lakini ni kwa uhakika na utasimama hadi siku ya mwisho. Funzo la pili ambalo tunaweza pia pata pale ni kuwa mimi na wewe ambao tumeamini Yesu, sisi ndio vyombo Mungu ambao atatumia kufikia mataifa mbalimbali. Na kwa hivyo mimi na wewe tukiungana na Mungu ili tuweze kueneza Injili na watu wengi waweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo mimi na wewe tuko na jukumu ya kusaidiana na kuhimizana ndio tuweze kuendeleza Injili kama tumevyoimba asubuhi ya leo kuwa Injili iende mbele. Na itaenda mbele namna gani? Ni wakati mimi na wewe tunaungana na Mungu na ili kuona Injili inaendelea mbele na watu wanaweza kusikia Injili na kuingia katika ufalme wa Mungu. Na itakuwa tofauti tofauti. Ikiwa ni hapa kanisani, mimi na wewe tuwe wale ambao wanajipeana katika kazi ya kuhudumiana, na ili Injili iendelee kuenea hapa na ili ienee katika huu mji wa Kikuyu na hata mbali zaidi. Lakini pia sio hapa tu kanisani. Wakati tunatumika kuhubiria wengine habari njema ili waingie katika ufalme wa Mungu, tusiwe wale ambao wanataka kuona matunda haraka. Lazima tukue wale ambao wako na kutulia na kuona kazi ya Mungu ikienea polepole ama ikisimama. Ufalme wa Mungu kama venye tumeviona asubuhi ya leo, sio kama wa kiulimwengu ambao unakuja kwa vishindo. Ufalme wa Mungu unakuja kwa upole na utaratibu. Ukiangalia wale viongozi ambao tuko nao duniani, wakati hata wanakuja pahali, wanakuja na magari kubwa na mambo makubwa. Lakini ukiangalia Yesu Kristo, hata venye alikuja duniani ilikuwa tofauti sana. Na diposa wengine hawangeweza kumuona kama mfalme ama yule mkombozi ambaye angekuja kuwaokoa kutoka kwa dhambi. Na kwa hivyo tunakumbushwa ufalme wa Mungu sio kama ule wa dunia. Ufalme wa Mungu unakuja kwa upole na utaratibu. Na ukiangalia hata katika historia, ukiangalia hata kuhusu hapa Afrika, hapa kwenye tuko, sababu tuko Afrika, Injili iliingia polepole na ikachukua miaka mingi sana ndio tuweze kufika mahali ambapo tuko leo. Wakati sasa nchi nyingi za Kiafrika zimesikia Injili, watu wamemwamini Yesu na hata tunatuma mamishonari katika nchi zingine. Lakini kabla ya tufike kwenye tuko, imechukua muda mwingi. Na kwa hivyo kazi ya Mungu inaendelea polepole na ufalme wa Mungu unakuja kwa upole na utaratibu, lakini ni kwa uhakika. Na kwa hivyo mimi na wewe tusikue wale ambao wanatafuta matunda ya haraka. Tunataka kuona mambo makubwa haraka haraka, lakini tuweze kuwa wale ambao wako na kutulia na kumngojea Bwana na kuona kazi yake ikienea. Na kwa hivyo nikimalizia, ombi langu ni kuwa Mungu anisaidie na akusaidie wewe ambao tumeingia katika ufalme, tuweze kutiwa nguvu na kuendelea kumwamini Yesu, sababu ametuokoa na anaendelea kutuokoa hata kila siku kutokana na dhambi. Kwa hivyo tusiwe wale wanakufa moyo, lakini wale wanaendelea kumwamini Yesu na kukaa ndani yake. Pia ombi langu ni kuwa Mungu atusaidie tuwe ambao wale wanaeneza Injili, ndio wengi wakuje katika ufalme wa Mungu. Kama venye tumesoma hapo ama tumesema hapo mbeleni kuwa mimi na wewe ni vyombo vya Mungu ambao Mungu atatumia kueneza Injili na ndio wengine waweze kusikia Injili na kuingia katika ufalme wa Mungu. Na tuombe. Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa maana wewe ni mfalme mwema anayetukomboa kutoka kwa dhambi na kutoka kwa mauti na kutoka kwa shetani. Tusaidie ili tuendelee kukuamini na kuwafanya wengine kusikia Injili ili pia nao wakukujue na kukuishia. Tusaidie tusife moyo wakati tunaona uovu mwingi na wale ambao hawajasikia Injili Bali tuendelee kuomba na kuieneza Injili. Na tunaomba kuwa wengi ambao watasikia hii Injili wataweza kukuamini na kukufuata. Tunaomba haya yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Asanteni.